Upande wa chama cha Jubilee ambao unamuunga mkono gavana wa Mandera Ali Roba na ule wa Economic Freedom Party EFP unaomtaka Hassan Nur Hassan kumwondoa mamlakani gavana Ali Roba. Hatua hii iliwalazimu maafisa wa polisi kufyatua risasi hewani ili kuwatawanya wafuasi hao waliokuwa wakirushiana mawe. Na basi mtazamaji, moja kwa moja atawasiliana naye mwanahabari wetu Hamza Yusuf ambaye yuko katika eneo hilo ili aweze kutuambia jinsi hali ilivyokuwa. Hamza, iwapo unanipata, je, tueleze kurushiana mawe kulitokana na nini hasa?
Naam, Mary Kilobi, na kupata kwa njia iliyo safi kabisa. Yaliyotokea ni kwamba katika eneo la Takaba, kaunti ya Mandera, naibu wa rais William Ruto ameweza kufika eneo hilo mapema hii leo na kuweza kutaka labda kuwahutubia wenyeji wa eneo hilo. Hata hivyo kulikuwa kumetokea vurumai katika eneo hilo la Takaba ambapo ni nje ya mji wa Mandera kilomita takriban kama 200 hivi. Na kabla hajawasili kulikuwa na yale tashwishi au pande zote mbili kutoka Jubilee na ile ya EFP ama ukitaka Economic Freedom Party waliweza kutofautiana kuhusu ni nani ataweza kuzungumza endapo William Ruto atafika eneo hilo siku ya leo. Na hivyo basi walikataziwa, wale wafuasi wa EFP waliweza kukataziwa kuvaa sare rasmi ya chama hicho. Hata hivyo watu kadhaa wameweza kukimbizwa hospitali kutokana na ugomvi huo ambao ulitokea katika eneo hilo. Hata hivyo hawakuweza kuwa na yale majeraha ambao tunaweza sema kwamba yalikuwa mabaya vile, lakini waliweza kukimbizwa na kisha kutibiwa. Majira ya saa 7 hivi Rais Uhuru Kenyatta aliweza kuwasili mji wa Mandera kuweza kuwahutubia wenyeji wa eneo hilo ili kuweza kuuza sera zake na jinsi angependa wenyeji wa Mandera au kaskazini mashariki kuweza kumpigia kura kwa jumla. Hata hivyo mkutano wake haukuweza kuchukua muda ambao ulikuwa unatakikana kutokana na yale ambao yalisemekana kwamba ni mambo ya kisiasa. Hata hivyo Rais Uhuru Kenyatta hakuzungumzia ni nani wenyeji wa eneo hilo wangependa kumpigia kura, kwa sababu kuna wale fahali wawili ambao wanawania wadhifa wa ugavana katika eneo la Mandera ambao ni Hassan Nur ambao anajulikana kama Moses na pia Ali Roba, gavana wa sasa. Rais hakuweza kutaja yeyote ama kuzungumza na wenyeji wa eneo hilo kumpigia yeyote kura kwa sababu wote wanampigia Hassan Omar ambaye ni AFP. Bila shaka watu wake pia wametakiwa kumpigia kura Uhuru Kenyatta, na pia Ali Roba ambaye ni kutoka chama cha Jubilee alitakiwa pia watu wake kumpigia kura Uhuru Kenyatta. Hata hivyo hakika ni kwamba siasa za kaskazini mashariki hususan eneo la Mandera, Wajir na Garissa, wazee kutoka eneo hili wafugaji wana usemi kubwa, yani nani atakayepewa wadhifa wowote, iwe ya ugavana, mwakilishi wa kaunti, useneta, ubunge. Kwa hivyo unakumbuka kwamba mapema mwaka uliopita eneo la Banisa, wenyeji wa eneo hilo au wazee kutoka eneo hilo wameweza kufanya mkutano mkubwa kuweza kuamua ni nani ataongoza siasa za kaunti ya Mandera. Na hivyo basi wazee waliweza kuagana kwamba au jamii ya eneo hilo waliweza kuzungumza na kusema kwamba bila shaka watamuunga mkono Hassan Nur ambaye anajulikana kama Moses na kumbandua gavana wa eneo hilo Ali Roba. Waliweza kutofautiana na kulikuwa na tatizo kwa muda katika eneo hilo kuweza wenyeji wa eneo hilo kutaka kuzungumzia haki yao, na Ali Roba alikataa na alisema kwamba bila shaka hawezi taka wenyeji wa eneo hilo kupelekwa labda kwa njia tofauti, kwa sababu wangependa sana wamrudishe serikali ya Roba. Kwa hivyo hali ya eneo hilo imekuwa hivyo kwa sasa. Rais bado yuko katika eneo hili la kaskazini mashariki. Tunasubiri hapa kesho ili aweze eneo la Garissa ili aweze kuzungumza na wenyeji wa eneo hili. Bila shaka katika eneo hili la Garissa pia fahali wawili wanawania wadhifa wa ubunge katika Garissa mjini, ambaye ni Aden Duale ambaye ni kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa na pia aliyekuwa naibu wa spika Farah Maalim. Tunasubiri rais kuweza kuzungumzia eneo hilo, kuweza kuzungumzia mambo mengi katika eneo hili la kaskazini mashariki, hususan hapa Garissa, tukizingatia masuala ya usalama ambao yamekuwa vinywani mwa Wakenya kwa muda. Kilobi.
Naam, Hamza Yusuf, asante sana kwa kutuweza kutufahamisha mtazamaji. Ni taarifa ambayo tutakuandalia katika taarifa zetu za habari zitakazofuatia, ikiwa ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta amekuwa katika eneo hili na sasa anatarajiwa katika kaunti ya Wajir. Na tukiendelea na taarifa zetu mtazamaji, ni kwamba mfanyabiashara mmoja huko Kimilili, kaunti ya Bungoma, alipigwa risasi na kuuawa na watu wasiojulikana waliomvamia nyumbani kwake jana jioni. Robert Barasa ambaye amekuwa akimfanyia kampeni Gavana Kenneth Lusaka alivamiwa nyumbani kwake Chebukwabi na kuuawa, ambapo mwanawe wa kiume pia alipigwa risasi na kujeruhiwa. Mvulana huyo na dada zake wawili wamelazwa katika hospitali ya Kimilili ambapo wanaendelea kupokea matibabu.
Kwanza walianza kufuruta mlango ukakataa kufunguka. Wakakuja wakagonga dirisha la kwanza. Wakagonga dirisha likabomoka, wakaangalia ndani hakukuwemo mtu. Wakasunguka dirisha la pili ambapo rumu wasichana wangu wanalala. Msichana wangu mkubwa na mpwa wangu mmoja ambaye alikuwa amenitembelea kwa mwezi mmoja sasa na nusu. Ilikuwa najitayarisha kumpeleka college. Na vile walifika kwa hiyo nyumba wakabomoa, vile walibomoa hiyo nyumba wakasense kuna watu ndani. Na wakabomoa sana na wakaangusha madirisha na wakaingia wakaanza kuchapa watoto.
Vile mama mjana amesema na watu hapo wamesema, hii kaunti sio ya mtu mmoja binafsi. Hii kaunti ni yetu sisi wote. We have a right to be in this county. Na kama kuna wachache watafikiria kwamba watatisha watu wengine ili waweze kupata uongozi, uongozi inatoka kwa Mungu.
Tumeambia walinda usalama they must investigate kuhakikisha ya kwamba politics of fear hairudi tena, tupate vikundi vinavyotisha watu kama SLDF.
Na mtazamaji, tukitoka Kimilili katika kaunti ya Bungoma tuelekee katika kaunti ya Kisii ambapo wafanyabiashara katika kituo kimoja cha jua kali mjini Kisii waliamkia hasara ya thamani ya mamilioni baada ya moto kuteketeza mali ya thamani ya mamilioni. Kulingana na wafanyabiashara hao, mwendo wa saa 9 leo asubuhi waliamkia moto mkubwa ambao ulisambaa mara moja na kuteketeza maduka kadhaa yakiwemo yale ya vyakula, karakana sawa na kituo kikuu cha vifaa vya kuchomelea. Inadaiwa kwamba wazimamoto wa kaunti hiyo walilazimika kukunja mikono yao na kuangalia kwa umbali baada ya kunyakuliwa na wenyewe baada ya serikali ya kaunti kushindwa kulipa ada ya kila mwezi ya kukodisha.
Hii kitu imetuacha vibaya. Kwa hivyo tunaomba serikali ya kaunti aangalie vile sisi vijana tutafanya. Juu tuko karibu hapa, karibu watu wa karibu 2,000 ambao wanajitafutia hapa. Niambia watu 2,000 wataenda wapi?
Mama Njeri ni mtu alianza biashara kitambo, sasa leo anaangalia ile hasara ako naye na wengine. Hii hasara si ya 30 million mwingine estimate is more than it is over 100 million.
Watoto wamechomewa manguo. Hata saizi watoto wenye nakaa nao Kisii Primary wameniuliza hatuna uniform, hatuna vitabu, hatujui next week tunaenda nini na shule. Kila kitu imechomewa na saa hii wamama wamekaa hapo, hakuna hata nguo yenye watabadilisha. Saa hizi wataenda wapi? Wakikuyu wetu wamechomewa, Wajaluo wamechomewa, kila kabila alikuwa hapo ameshachomewa, na tujui moto penye ilianzia. Labda wao ndio wako na suluhisho, watuambie penye moto ilianzia. Wao ndio wataweza tuambia moto penye ilianzia, juu hawakukuja. Hata hakuna mwenye siasa mmoja hata amekuja kutuambia pole. Na hao ni watu wetu tumewategemea, tunaenda kuwapigia kura. Sasa wacha wajue kura yetu itaenda kuangamia na hiyo ichomeke, na wao waende nyumbani.
Na mtazamaji, tukirejea hapa jijini Nairobi, Rais mstaafu wa taifa la Afrika Kusini na mwenyekiti wa uchunguzi wa uchaguzi katika Umoja wa Mataifa Thabo Mbeki ametoa